Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo nimesema, nishukuru kituo hiki cha Asante ambacho walitupokea mwaka jana, tukaja tukafungua tukafanya uzinduzi wa Hussein Hussein Day. Lakini kwa taarifa mbalimbali kutoka mwaka jana mpaka mwaka huu ni mwaka mmoja, ndio yale ambayo yamepatikana yametamkwa, kisima na mambo mengine. Watu wengi walihamasika baada ya kuona tukio lile limefanyika na lilikwenda mbali. Tangu kutoka hapo wadau mbalimbali walizidi kuongezeka, na kwa kipekee kakaangu Ipini endelee kumtaja kwa sababu baada ya tukio lile aliendelea kutoa huduma kwenye kituo hiki. Kaka Ipini, hongera sana. Lakini pia nitoe wito kwa jamii nzima wanaotusikiliza na kututazama katika jambo hili tunalolifanya japo kwa uchache wake. Niwaombe Watanzania wenzangu popote walipo, majukumu haya ni majukumu yetu. Kidogo tulichokuwa nacho kwa makundi mbalimbali yenye uhitaji, niwaombe tuwashike mkono mara kwa mara. Lakini pia imezungumzwa hapa, kituo hiki kana mipango mkakati mkubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekung'ang'ania tangu asubuhi, niko na wewe na maana maalum. Mwenyekiti wa mtaa wa Kivule, kazi zako nazijua, umahiri wako naujua, utendaji kazi wako naujua. Hili la kiwanja pamoja na kujenga, naamini namba moja ya kulipigania mimi nikutwishe na wengine wote tuendelee kuwa nalo, kulipigania na kulipambania ili wanetu hawa wakae katika mazingira mazuri. Lakini jambo la pili, kituo chetu kwa sasa jengo lake kama tunavyoliona ni kulia kwetu hapa. Kaka Ipini alipiga nyavu hizo unazoziona za madirisha tulipokuja naye mwaka jana, mpaka mwaka huu nyavu zimechakaa. Lakini ili kupatiwa usajili jengo linatakiwa liwe zuri, liwe safi. Wakati tunaendelea kupambania kupata eneo letu na jengo letu, niombe wadau mbalimbali tuliohudhuria hapa, tunaweza kufanya jambo kwenye jengo hili ili kukidhi mahitaji ya kupatiwa usajili serikalini. Watanzania we, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo naendelea kuhamasisha wananchi mbalimbali popote walipo, tuje kwenye kituo hichi cha Bomba Mbili. Kama tunavyoona watoto ni wadogo sana. Watoto wanahitaji kulala mahali pazuri, kula mahali pazuri, kula kizuri na kuishi vizuri na kuendelea kusoma vizuri. Sisi tusipokuja kuwashika mkono, tuelewe watoto hawa watatusuta na nafsi zetu tutakuja kuulizwa siku hiyo kwa Mungu. Lakini kipekee tumekuja na vitu mbalimbali tofauti na mwaka jana. Leo tumeongeza nguvu kubwa, lakini nguvu hii Hussein Hussein Foundation na Mapambano B Group kwa kushirikiana vyema na wadau hasa wa ndani ya kata ya Kivule. Amos Angaya Kabis, mdau namba moja, tumshukuru sana katika kutuwezesha. Tumepata neti 15 ambazo tumekuja nazo hapa kwa ajili ya kituo hiki, lakini pia tulipata Pampers 150. Asubuhi tulizipeleka kule hospitali ya wilaya ya Kivule, wale ambao waliojifungua usiku wa Hussein Hussein, yani akiwa na mamangu, usiku ule kuamkia nimezaliwa mimi na wale wenzangu, tuliwapelekea Pampers na sabuni kwa ajili ya kufanyia usafi. Amosi Angaya alifanya haya pamoja bila kumsahau na dada yetu G. Lakini pia wapo wadau mbalimbali Ambao walishiriki kutia mkono wao. Mkurugenzi wa Kivule Garden ameshiriki, Alphonse Muro ameshiriki, Jumaa ameshiriki, wote tunapeleka shukrani za dhati, na wengineo wote ambao sijawataja. Lakini pia Ali Hussein Njwila ameshiriki kwa dhati, pamoja na wengine ambao sijawataja hapa, lakini umuhimu wao tunautambua kutokana na muda umekuwa finyu. Nipende kuendelea kutoa wito katika tukio hili adhimu kabisa kuwashika mkono ndugu zetu na watoto hawa yatima. Mimi leo nisiwe muongeaji sana kwa sababu nimezaliwa leo, na nikizaliwa leo nikiongea sana mtoto huwa analia tu kama hivi.